Sana wanabunge, na mimi ni Bukusu wa Bungoma, Omwami Bukusu wa Bungoma Wetangula.
Hata Kiswahili yako inasema si lazima.
Mimi ndaongea mada mbili peke yake. Ndaongea kuhusu mafuriko, yani floods.
Ha?
Ya pili ndaongea kuhusu security.
Unaongelea
Ndaanza na floods.
flat.
Wewe vile umesikia ni sawa. Kitu ya kwanza ndasema pole sana kwa wenzetu ambao wameathirika Kenya mzima, Mathare, Mai Mahiu, wale wamepoteza maisha yao, nasema pole sana, na wale wameumia nasema pole, na naomba serikali isimame na wao. Point nataka kusema, sisi wenye hatujaathirika, let us learn a lesson from them. Na lesson nataka kuwaambia ni hii. Saa hii as we speak, Eric Omondi ako kwa ground anasaidia. Msichana wetu anaitwa Akothee ako ground anasaidia. Eric alikuwa Mathare, saa yako Mai Mahiu. Hakuna mtu,
Wewe kidogo tu bwana. Shida ni nini hapa? Simwende muongelee kule kando.
asante. Hakuna mtu anauliza Eric, wewe ni Mjaluo usinisaidie. Hakuna kabila inasema Eric wewe ni Mjaluo mimi ni Mkikuyu usinisaidie. Hakuna kabila inasema Eric mimi ni Mjaluo mwenzako nisaidie. Saa hii as we speak, Eric ako Mai Mahiu anang'ang'ana kusaidia. Wakati wa election huwa tunapotezwa. Oh, mimi siwezi pigia Mjaluo kura. Oh, mimi siwezi chagua mtu fulani. Saa hii hakuna mtu amechaguliwa kwenda kusaidia. Kila mtu anajitolea kwa roho yake. Lakini wakati wa siasa itakapofika, hawa wanasiasa wenye wamenyamaza saa hii ndio watakuja kusema sisi wa Kikuyu, sisi wa Jaluo, sisi wa Luhya, sisi wa Teso, sisi wa Kamba. Ukabila inakuja wakati wa siasa, lakini wakati mgumu, wakati wa shida kama saa hii, hakuna ukabila. Mwenye anasaidia anashabikiwa. Naomba serikali, mimi naomba serikali iweze kusaidia wale ambao wameathirika na hiyo maafa. Point ya pili, mimi nataka kuongelea maneno ya Mr. Speaker, please protect me. Protect me, Mr. Speaker. Point ya pili, nataka kuongea maneno ya security. Tafadhali, naomba polisi wetu, na mkiwa hapa najua mtanishika, lakini niko na lawyer atakuja kunisaidia juu sitaongea vibaya mimi. Polisi, it is the highest time muheshimu jeshi yetu. Jeshi yetu inapigania hii nchi. Sasa hii wanajeshi wako Somalia, wengine wako Kongo, wengine wako nchi za nje kwa sababu ya nchi yetu, na wanatengeneza China ya nchi yetu. Hata tabia ya polisi kwenda kushika mwanajeshi mwenye ako kwa uniform na unamweka pingu. What if kiumane saa hii isemekane kila mwanajeshi aondoke? Huyo ataondoka na pingu. Polisi tafadhali, naomba mkuwe na heshima. Na nilikuwa nasema lakini narudia, polisi wetu sasa endeni Haiti. Endeni pia mpigane huko, kama mtafaulu mrudi, tutawaheshimu.